Fanya tuna cyber crime yetu department ambayo inashughulika na makosa yote ya mambo ya mitandao tunayafanya. Na kwanza siku hizi sikushauri kabisa ununue simu kwa mtu ambaye imetumika. Acha kabisa, nafuu tu na simu yako ya tochi kuliko kununua Samsung ambayo inauzwa milioni 1.5, mtu akakwambia nakuuzia kwa 200,000. Zimewaletea watu matatizo makubwa sana. Unakuta simu labda kuna mauaji yametokea sehemu fulani, au kuna utumiaji wa silaha umetokea sehemu fulani, mtu ameiba simu, you are very innocent, unanunua ile simu, tukikutrack kwenye mtandao tutakupata, tutakukamata. Tukikwambia simu umetoa wapi, sio kuna mtu ameniuzia, nani atakuelewa? Kwa sababu mtu aliyekuuzia mwenyewe hata kumjua haumjui. Lakini pia sometimes katika makosa haya ya mitandao ni kuwa makini sana pia na utumiaji wa vocha. Hizi vocha hizi una scratch, unatupa tupa ovyo ovyo, na yenyewe hatushauri sana. Mtu anaweza kuchukua hiyo vocha akaitupia kwenye eneo la tukio. Si tukifika tutaiokota, tutatafuta hii vocha iliingia kwenye simu gani, tutaipata, tutakukamata. So you supposed to be very careful. Na watu wanafanya hivyo, anaokota vocha fulani, anakosa kufanya uhalifu fulani, anaziacha pale. Vocha zimepatikana eneo la tukio, lazima tukamate wewe kwanza ndio tuambie zile vocha zilifikaje. Lakini unajua criminal wana akili sana, wanafanya vile ili kudelay investigation mpaka tumpate yule kule, yani huku tumeshachelewa sana.